Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji ambaye anaendelea kunifuatilia kwenye YouTube, na kusalimia kwa jina la Yesu. Nilikuwa nataka nikuzungumzia kuhusu uchawi, jinsi gani uchawi umekisiri katika mji wa Kahama, mkoa wa Shinyanga. Kuna baadhi ya wachawi waliiba kinyesi cha mtoto, na mimi nakufikishia habari ndugu msikilizaji, ndio kwamba hii dunia ina uchawi wa kushangaza. Ningekuwa na muda ningefundisha somo ambayo inasema madhabahu za kichawi. Sema shida kitupia kitu YouTube cha muda mrefu mpaka uwe na kifurushi. Kwa hiyo tuendelee kuombeana. Siku nikipata kifurushi cha kutosha nitafundisha madhabahu za kichawi. Shuhudia jinsi walivyoiba kinyesi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye unanisikiliza, hii ni poti ya mtoto kama unavyoona, ilikuwa ina kinyesi lakini kimechukuliwa hicho kinyesi. Nilikuwa kwenye maombi saa 11 ile asubuhi, nikawa nimesikia mtu anagonga bati la kanisa. Bati la kanisa, kanisani ndio hapo. Baada ya kutoka kwenye maombi kuelekea saa 12 ndio poti nikawa nimeikuta hapo napoona. Nilipoamka mtoto alikuwa amejisaidia saa 11 hiyo. Mama yake nimeongea naye sasa hivi ameniambia poti ilikuwa hapa. Ilikuwa hapo napoona hapo kachukuliwa. Angalau kuna mabeseni, hilo ni turubai. Alafu pia hayo ni mabati, hayo hapo ni majembe. Lakini vyote hivyo havijachukuliwa. Na huu hapa ni mkeka. Hivi vyote havijachukuliwa. Ameona achukue poti la mavi na kinyesi kama ulivyoona ameshakichukua. Kwa mimi nasema huu uchawi hautafanikiwa. Pando atakaolipanda atalivuna mara 7. Lakini pia unaweza kuungana na maombi na mimi ili Mungu wetu atukuzwe. Waamini kwamba Yesu anaweza kuliko wao. Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu msikilizaji unaonisikia. Kwa majina naitwa Mchungaji Paulo Doringi, niko Kahama. Amen.